Haya ni mahafali ya 9, lakini ni mahafali ya kwanza tangu uingie uongozi mpya chini ya umiliki mpya wa hiki chuo, na dhumuni kubwa la mabadiliko haya ni kuhakikisha kwamba chuo kinaimarishwa, miundombinu inaboreshwa, vitendea kazi vinaongezwa na taaluma inayotolewa inakuwa ni nzuri, inayokidhi vigezo vyote vya elimu ya kimataifa, na kuhakikisha kwamba wanazaliwa au wanatolewa wanataaluma ambao watakuwa wamepikwa vema na kuiva tayari kwa kutumikia umma wa Tanzania. Kwa sasa hivi tunajikita katika masomo ya biashara na masomo ya computer engineering na computer sciences na masomo mengine ambayo yanaendana na hizo nyanja mbili. Hapo baadaye tutaweza kuingia katika nyanja nyingine, lakini kufanya hivyo kwa uangalifu na kwa mkakati kutegemeana na nyenzo na vifaa vilivyopo. Unajua ukubwa wa chuo kwa maana ya kuwa na wanafunzi wengi na taaluma nyingi inategemea na kwanza miundombinu ya chuo kama ipo inatosheleza. Pili, walimu, maprofesa, waadhiri kama wapo wenye viwango wanayotosha. Kwa hiyo taaluma zitaongezeka kadri tutakavyokuwa na uwezo wa kuwapokea na kuwafundisha wanafunzi wengi zaidi, lakini haina maana kama ambao wamefanya wakati fulani huko nyuma, watu wengine wanaongeza wanafunzi wanakuwa wengi, lakini namna ya kuwafundisha inakuwa ni haiwezekani. Kwa hiyo wanatoka wanafunzi wanahitimu, lakini wanakuwa hawajaiva vizuri. Kwa hiyo sisi haja yetu ni kuwa na wanafunzi wachache watakaopikwa vizuri, watafundishwa vizuri, waweze kuhitimu wakiwa kweli wamebobea katika nyanja zao mbalimbali, na hapo itakapobidi basi namba zitaongezeka kadri ya mpango mkakati wa chuo.
This university should be center for the community. We will be developed as a university for community, loved by the community. Thank you.
Kikubwa ni Christ Centered University, yani ni chuo ambacho kiko centered katika maadili ya Kikristo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa sababu tuko hapa, na zaidi ya degree tulichokipata ni kumjua sana Mungu.
Wito wangu kwa wazazi ni kwamba wafanye kila jitihada wanazoweza kuwaleta wanafunzi wao hapa, kwa sababu chuo hichi kina mfumo mpana sana. Chuo hiki sio kwamba tu unapata elimu, pia unaweza kujifunza mambo ya dini, unaweza kupata fursa mbalimbali kutokana na platform mbalimbali ambazo zinapatikana chuo hiki.